Nilikuwa tena nime andaa nini special surprise for her. Nilikuwa nime book mpaka BNB safi kabisa manze ya kumwelcome home eh. Juu ni dem nimekuwa nikimwadmire, ni dem nataka kukaa naye. Unaniget? Choka akili manze, niko disappointed, niko heartbroken na hii mambo wacha ishe hivi. Mimi sitaki, nimechoka na nimechoka manze.
Tafadhali please, unataka kuacha 2 years ziende hivyo, 2 years ziende hivyo.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe kaa hapa, kunywa hii juice venye, kunywa hii juice, kunywa hii juice, kunywa hii juice, wewe uzidi pesa unazidi, sawa?
2 years ziende hivyo. Babe, 2 years ziende hivyo. Tafadhali 2 years ziende hivyo.
Hakuna mambo na 2 years. Ingekuwa hata 5 years, ingekuwa 7 years, nothing will happen.
I'm sorry, I'm sorry.
Unaniget?
Are you?
Oh, huyu ni mamako?
Wow.
Eh, hizi ni nini mama?
Na huyu ni nani kwanza?
Ngoja, hizi ni nini?
Mi nauliza, mi najua huyu.
Ah, mama hapana. Hizi mbona umekuja na yeye?
Huyu ni nani? Ni vizuri uniambie.
He's my boyfriend. Mbona umekuja na huyu?
I know this man. Huyu ndo mmeo sasa. Huyu ndo baba ya mtoto.
Na sipendi hivi.
What's up?
So
What's up? What's up?
What's up? What's up? Ngoja kidogo.
wait, wait.
So fanya hivi.
What's not happening? Mimi naendelea.
Ngoja.
You have to listen to me, please.
Hello, wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, is the same same day ile ambayo tumekutana na Mr. Idea Dan mwenyewe ana idea mingi sana vile alivyokuwa anawaambia. Ni mtu ambaye alikutana na mwanamke mmoja ambaye so beautiful by the way from Qatar, anaitwa Corazon. Na ndio hivyo mambo yajaenda vizuri, na mimi nilivyowaahidi kuwa lazima nitie bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh na waelezane, waweze kuambiana ni kitu gani ambacho labda kinaendelea. Wenyewe brother ameniambia alikuwa amekodisha mpaka Airbnb kabisa, mambo yangechemka, lakini ndio hivyo, mambo sio mambo. Ni aje brother?
Poa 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 poa.
Yeah.
Ah, ndio mambo imeenda tu venye imeenda. I'm not happy. Yeah, I'm not happy kabisa. Sijui niseme nini lakini leo nimekuwa disappointed kabisa na huyu mrembo. Manze sikuwa najua kama ako na hadi mtoi manze jo. And then to add on it manze anakamna mzazi na ex. Who does that manze? Nani anafanyanga hiyo?
So bro, nikikuuliza, so bado una ile imani kuwa huyo ni ex wake ama unamchukulia kama mpenzi wake?
Unajua kuna kitu moja like mzazi akikuja naye hiyo ni sure bet manze jo. Juu mzazi haezi saliti mtoto wake. Unaona? Hiyo ni kitu iko. So ni kitu kama walikuwa wameplan kuni disappoint, unaona? Yeah, hadi mrembo mwenyewe tu hapa hivi ni kama alikuwa mtu amepiga plan on disappoint kabisa. Manze nimespend on this lady so much manze. My time, my attention, unaona? Mi hadi saa zingine new create time kwa job. Hadi kuna time nimefuta job juu yake. Unaona? My first job nilifuta juu yake. Kwa nini? Nilikuwa na spend a lot of time kwake. Unaona? Tumepanga vitu mob sana na huyu mrembo. Unaona? Hadi stuff zingine, land zingine tumenunua nimeandika kwa jina lake. And you see sasa kumbe ni msee hakuwa ameniweka kwa akili. Unaona?
Madam, so nikikuuliza hivi, ni kweli hizi vitu ambazo anasema oh, pesa amespend a lot of money kwako na we mwenyewe ameweka mpaka majina yake kwa vitu vyako, na why are you doing that by the way?
Kusema ukweli ni venye hataki kuunderstand venye namwambia. Si mimi kuleta huyo boy hapa na sikuwa najua anakuja. So asiniekee fault na pia nafaa nimuexplainie hataki kuelewa. Unaona? But hizo zenye anasema ziko right. Amespend sana kwangu, siwezi kataa.
Wewe sasa unataka nikuexplain nini? Unataka nikuexplain nini? Haujai niambia uko na mtoi kitu ya kwanza.
Sijai kuambia, usikize. Sijai kuambia juu niko na reason. Ningekwambia wewe ulikuwa unataka demana mtoi, si ndio?
Sasa oh, ulikuwa umeficha mtoi ndio sasa nikupende.
Si kumficha. Huyo mtoi actually ungemuaccept juu uko unataka mtoi. Eh?
Unajua kuna hey, huyu dem ananibeba ufala manze.
Tuko kwa mtoi ama tuko kwa mtoi ama tuko kwa ex kukuja airport?
Unanibeba ufala.
Hmm?
Unajua kuna vitu mob zimenikasirisha.
Kuko na mtoi ni issue.
Kitu ya kwanza mnashirikiana na mamako kunidisappoint na ex.
Si, aje.
And then kitu ya pili uko na mtoi.
Naweza kwa mjinga nikupigie simu nikwambie kuja airport na bado niambie mamangu kuja na ex airport.
Sioni kama ni plan mlikuwa mmeplan kunini?
Plan gani aje?
Mlikuwa mmeplan kunidisappoint hapo kwa airport.
Mbona nikakumeet wa kwanza airport? Eh? Mbona nilikumeet wa kwanza airport kama ningekuwa na plan ya kuja na ex? Mimi sikuwa najua na kam.
Hey. Kwa hivyo ulikuwa unajua nitaandika tu star hizi lands kwa jina yako ndio at least ukirudi unipige character development ndio urudi ubaki na hizo stuff zako zote.
Mimi na ex we are no longer together, tuko pamoja mimi na ex. Na mamangu sijui waliongeje mpaka wakafika airport na ex. Sijui walianzia wapi.
So okay, nikuulize Corazon. Corazon, we mwenyewe don't you think unafanya kitu kibaya because we mwenyewe unahisi kuwa umemdisappoint mpenzi wako? Do you really love this man?
Nampenda sana, sijakataa. I love him and he knows, babe. So unajua nakupenda sana.
Unanipenda wapi kama umenificha mambo ya mtoi?
Babe, you know. Mtu hii ni issue. Hiyo nilikuwa nikuje nikwambie after nimetoka nini.
Kwani singemu accept? Singemu accept.
Yes, but nilikuwa nikuje nikwambie nikisharudi ningekwambia.
Kwani anakaaje? Kwani anakaaje singemu accept?
Nisikize. Tuwe tusolve ya ex kwanza. Ya mtu ningekwambia na mtu najua unge understand.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi manze. There's no way unaweza kuwa tu una push na ex wako na bado still utake tu push na yeye sahi.
I'm not pushing with ex. Si push na ex mimi, si push.
Amekuja kufanya nini airport?
Mom ndiye amemleta. Unajua mamangu?
Haujai hata au sijui hata sister yako, sijui hata sister yako.
Unajuaje kama ningekuja kuintroduce ya?
You've never introduced me to your family. Not even your father.
Listen.
I don't know anyone about you.
But nilikuwa nikuje nikuintroduce kwake.
No.
Ilikuwa nikuje nikuintroduce kwao. Lakini sasa boom ndio hiyo ex hapo nini hapo. Tulikuwa nataka nifanye nini?
And this means bado hamjatokana.
We are not talking, hatuongei, hatuongei.
Unaona, hamjatokana, hamjatokana. Bado you are still together. Ni kama hata mmekuwa mkipanga vitu zingine behind my back.
Babe, hatuongei, hatuongei na yeye, hata hatuongei.
Tumepush for how long?
It's been 2 years, siwezi kataa, ni 2 years, siwezi kataa.
Tumepush for how long? 2 years, 2 years. Ni mwanamume mgani mwenye ana spend time yake for nothing?
Na appreciate, na appreciate, hiyo na appreciate.
Una appreciate nini?
Umeningoja, umestand na mimi tafadhali.
Be haiwezi, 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 haiwezi.
Please, nisikize tu, uni understand. Je kwa shoes yangu, je kwa shoes yangu.
Hakuna venye naweza jiweka kwa shoes yako juu siwezi toshea na sijui hata kama inanuka. Unaniget?
Babe, babe.
Haiwezi.
Bro, tafadhali sitaki matusi please. Unajua ni vizuri akituelewa.
Huyu dem amenikasirisha manze.
I understand bro, lakini pia aki sitaki ifike kwenye level ambayo umekasirika mpaka unaanza kumtusi bro. She's your lady still. Na bado mimi nimekuja hapa tusuluhishe kitu kwa upole bro. Najua umekasirika sawa, lakini pia madam, nakuelewa pia kuna vitu ambavyo hujafanya kwa uzuri. Unanielewa?
Kama gani? Kama unaangalia story na unasikiza ni kama gani sijafanya?
Okay, nikuulize, why did you tell him una mtoto? If you really loved him truly. Na wewe mbona hukuambia mamako kweli kama unakuja airport kuja peke yako?
Unaona? Sijamintroduce to anybody kwa familia yangu. Reason why nilikuwa ni back ni ndio wajuane face to face na get. Hata kwa simu bibi hata wangeongea wangejuana, unaona? Then mimi sikuwa najua bado mamangu na ex wangu wanaendelea kufanya nini? They still wana associate, unaona? So mimi namshtukia kwa airport na shanga kwani kunaendaje? Fault hata si yangu, ni ya mamangu kuleta ex hapo. Na mimi nimealika boyfriend yangu akuje hapo. Na ndio hataki kusikiza.
Bro, unajua kuna kitu moja uelewi hapa hivi. Huyu msichana manze, nimenunua shamba tatu sahi ziko kwa jina yake. Shamba mbili peke yake ndio ziko kwa jina yangu. Unaniget? Ni juu ninampenda, nimeandika kwa jina lake. Unaona? Hata kuna shamba ingine I'm in the process of buying for her. Niandike kwa jina yake. Unaniget? Eh? Nilikuwa tena nime under nini special surprise for her. Nilikuwa nimebook mpaka BNB safi kabisa manze ya kumwelcome home, eh? Juu ni dem nimekuwa nikimwadmire, ni dem nataka kukaa na yeye. Unaniget? Yaani ni dem nimeamua kusettle na yeye kabisa. Unaniget? But sasa yeye ameamua anaweza ni disappoint venye anataka.
Love, utanisikiza for once, utanisikiza for once.
Unaniget? Hakuna kusikiza manze.
For once.
Hakuna kusikiza.
Nataka tu niambie issue ni mtoto ama ni ex?
Siwezi kukusikiza, siwezi kukusikiza.
Ni ex ama ni mtoto?
Issue ni zote.
Zote.
Mkoro, ex na mtoi.
Mtoto unaweza understand ni, lakini ex we don't. Nimekwambia we don't talk with ex, hatuongei na yeye.
Amekuja kufanya nini airport bana?
If kama mama amemleta mimi sikuwa najua.
Amemleta aje? Amemleta aje kama mwezi amuongeangi? She's your mother. Eh? How comes analeta ex wako?
My mom ndiye ameleta ex airport. Na mimi sikuwa najua analeta huyo ex airport. Hata nimemuuliza hapo, huyo anakuja kufanya nini hapa? Najua tu hatujaiongea, it's been long hatujaiongea.
So, okay, nikuulize, what is your plan? So wewe mwenyewe unaweza kubali mkae na mamako hapa mezani na huyu muweze kuongea?
Kila mtu akuja hapa to make things right, juu ananiharibia pale mimi nishaanzisha kila kitu iko sawa. Wakuja tu hapa tusikizane tu, aongee hapa aseme nini, amekuja kufanya nini airport.
Usiye ulikuwa umemwambia kuja airport.
Mamangu nikamwambia kuja airport na nikaambia my new boyfriend akuje wapi? Airport. Unaona? Unexpectedly nikaona mamangu na ex, ningefanyaje?
Of course I understand you. Bro, what's your take maybe? Do you think ni vizuri mamake akuja hapa muongee nyote?
Manze haiwezi.
Ita make it better.
Haiwezi. Juu kitu ya kwanza mokoro wake ameni disappoint kama mzazi. Na ni get. Na okay, siwezi mwekelea makosa because this huyu dem ndio mwenye makosa yote. Unaniget?
Makosa gani?
Hajai introduce kwa mokoro wake kitu ya kwanza.
Mimi na accept.
Unaniget? For 2 good years.
Mimi
Ni nani anafanya hivyo?
love, mimi na accept, nimemficha mtoi, unaona?
Huwezi introduce.
Hiyo makosa yangu na accept. I'm ready to explain to him. Lakini ya ex na explain nini? Na sijui.
Bro, there's one thing you don't get, my brother. Huyu anasema yeye mambo na ex hakuwa anajua kama itafika level mamake aje na ex wake. Unanielewa?
Lakini pia why are you not telling her the truth kuwa uko na mtoto? That's the thing. Uko mwambie mtoto wake.
Ndio nasema hiyo ni fault yangu, lakini sasa hiyo mtoto nimekwambia I was to tell him nikikuja back nimwambie niko na mtoto na familia wote wajuane hapo. Of which kama mtu ako ni mzima ataelewa mbona nilikuwa na hide, unaona? Na mimi kwanza kwake alikuwa ameniambia hataki mtu ako na mtoi. Ikabidi ni hide.
So you decided to hide.
Ni hide at least nimeka nini?
Bro, ni mwanaume mgani anaweza anzisha mechi 1-0?
Okay, I understand it bro, lakini
Ziko.
Unajua angeniambia from start akona mtoi hapo hivyo, ningejaribu nione venye na fix hiyo maneno, ni accept situation venye iko. But sahi anisho sahi ako na mtoi surely. Nita take responsibility ya mwanaume mwingine sahi venye nimejam hivi.
But lakini okay.
Ha?
You don't love me again, si ndio? Unitaki?
Unajua kuna venye umenisaliti, umenisaliti, no, umenisaliti na mimi sipendi hivyo.
Unitaki. I know, lakini unitaki juu niko na mtoto.
Unaniget? Ungeniambia mapema ingekuwa fiti kabisa. Lakini at this point inamaanisha in future bado still utanidanganya.
But sasa nimekuja saa hii, umejua saa hii. No, aje.
Nitajuaje uko na wangapi huko nje? Uko na watu wangapi?
Wangapi wa so you don't trust me, unitrust saa hii.
Nitakutrust aje kama umenificha hizo stuff zote for 2 good years?
Juu umeona ex airport. Kila mtu ako na reason, kila mtu ako na behind the story yake kidogo.
Ama mademu wa Katari mko hivyo?
Hapana.
Unajua niliacha mademu wangapi huko Kenya?
I know.
Nikakufuata. This is the first time tuna meet.
Najua. Hiyo yote najua.
Unadhani hiyo ni trust inatoshanaje? Ha? Kutrust mse hujaiona mpaka mna form plans, mna kona na vitu mob pamoja.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Ha? Haiwezi, haiwezi, haiwezi,
I'm sorry, but
bro, wacha hasira bro, tafadhali.
haiwezi. Haiwezi.
I'm sorry.
Huyu dem kwanza ananiwestia time bana.
I'm sorry, lakini
Niko na meetings, niko na biashara bana nafaa kudu. Unaona? Na hata hizo biashara niende nilikuwa nafaa kufungulia. Sasa hii ameni disappoint. What am I going to do? Una expect ni do nini? Nimejam saa hii. Ananiwestia time manze saa hii. Nafaa kuwa kwa meeting.
can we fix this up?
Bro, relax, relax bro, tafadhali. Relax bro.
Please.
Amefanya nimekosa hata appetite manze jo.
I'm sorry.
Bro, pole, pole bro. I know you've really tried your level best to love this lady the same same way yenye mwanamke yote duniani angetamani kupendwa. Lakini Mamilo, why are you doing this? Why did you not tell him the truth?
Nimeshida nikiexplain aje. Sikumwambia juu nilikuwa nikuje nimwambie. Eventually ningemwambia. Ningemwambia, singemficha juu niko na mtoi. Ningekuja nimwambie. Unaona? 2 years si long ya kusema ati ya let hizi things go hivyo, yani aziachilie tu. To fix kila kitu ikuwe sawa. Mimi ex hatuongei. Mtoi, I'm sorry kukuficha, najua nilikosea hapo na accept your mistakes. And I'm sorry.
Bro, I have an idea. Why can't we meet with her mom?
Please.
Tafadhali. Ajaribu kuelezea. Maybe there's something iko ndani yake anajaribu kuficha. At least mamake akijaribu kuzungumza tutaweza muelewa kidogo bro. Tafadhali. If her mom will be
No trust hapa hivi. Let me tell you, there is no trust hapa hivi. If kama her mother pia ana feature, unajua mkoro wake angekuwa na feature, ningekaa chini nisikize these stuffs.
Mamangu mjui anaficha nini?
Unaniget?
Mamangu mjui. So hakuna mtu anaficha. Mimi nimeficha mtoto. Mimi nilificha hiyo part ya kukwambia sina mtoto. Una get?
Ah, sasa siko ready kusikiza hizo stuff zote nani. Mimi nimechoka, nimechoka akili manzee, niko disappointed, niko heartbroken na hii mambo wacha ishe hivi. Mimi sitaki, nimechoka na nimechoka manzee.
Tafadhali please. Unataka kuacha 2 years ziende hivyo.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
2 years ziende hivyo.
Wewe kaa hapa, kunywa hii juice venye, kunywa hii juice, kunywa hii juice, kunywa hii juice, wewe uzidi pesa unazidi, sawa?
2 years ziende hivyo. Babe, 2 years ziende hivyo. Tafadhali 2 years ziende hivyo.
Hakuna mambo na 2 years. Ingekuwa hata 5 years, ingekuwa 7 years, nothing will happen.
I'm sorry. I'm sorry.
Unaniget? You're not sorry, your sorry is not powerful. I'm done with this. Manze nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Bro, tafadhali, relax bro, tafadhali. Okay, respect me bro. You know, tumeanza hizi vitu mimi na wewe tu, si ni kweli?
Nimechoka.
Tafadhali, I really need you to respect me bro, tafadhali.
I'm sorry.
Kwa heshima zangu, kwa heshima yangu bro.
Haiwezi, haiwezi manze jo,
Pole.
Kwa heshima yangu, kwa heshima yangu bro.
haiwezi. Haiwezi. Huyu dem ananibebaje?
Kwa heshima yangu. Kwa heshima yangu bro, tafadhali.
Sijakupa kwa bad but sasa mtoi nini?
Fanya hivi. Tafadhali. Mimi unajua umenitafuta mimi, si ni kweli? Just because umenitafuta mimi, why can't you at least respect me bro?
Manze na kurespect bro, lakini nimejam vibaya sana. Huyu dem hadi manze ni venye tu respect yako, niko nishampiga hata makofi hapa hivi manze jo.
Ah, no, no, no bro. Tafadhali.
Unaniget?
Ah, no. Don't be violent.
Wacha tu nizidi hivyo manze jo. Hadi kwa respect tu kidogo lakini
Ah, no. Fanya hivi. Uko namba ya mamako? Uko na namba ya mamako nimpigie?
Ako, babe, so relax, tuone tuite tu mama kuja asikize tu.
na relax nini? Na relax nini?
Hata tu mama kuja explain usikie side yake.
Na relax nini? Na relax nini?
Hata huyo ex akuja hapa tusikize basi kila kitu, usikie kila kitu.
Ex ninakaa na ex kudu nini? What am I and ex sitting talking about?
But at least mom basi, at least hata mom, at least hata mom umsikize. At least hata usikize tu mom. Please.
I can't talk right now.
I can't talk right now.
Sasa nikupe time.
Hiyo disappointment yenye umenionyesha leo mbele ya wasee, mbele ya wasee.
Nikupe time basi, usiseme imeisha, nikupe time. Usiseme imeisha, nikupe time.
Let me just settle mazee. Haiwezi nani. Wacha tu nizidi hivyo mazee.
Bro, fanya hivi tafadhali, respect me.
Haiwezi.
Unajua najua umekasirika sawa, lakini pia ni vizuri tusikie the part of our side. Unaelewa? Labda kuna vitu ambavyo vinaendelea bro, we mwenyewe hujui. Ni afadhali mamake akijaribu kukuzungumzia na akikuelezea, at least it will stick in your mind, maybe uelewe kitu ambacho namaanisha bro. Tafadhali, heshimu mimi peke yangu. Tafadhali, tafadhali. Bro. Give me hata kama atapatikana kwa simu leo leo tuongee. Unajua we want to solve everything today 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 today. Nyinyi mwenyewe kama hiyo Airbnb yako ulikuwa umepanga, muone kama mtaendelea huko huko, it's fine.
Man, hata appetite haiwezi kuja kwa hiyo Airbnb. Una expect venye ame disappoint hivi, hata appetite itatoka wapi ya kuingia kwa hiyo Airbnb?
Of course I understand bro.
Yes, I can listen to her mother, but now appetite itatoka wapi ya kupush naye manzejo? I'm disappointed. I'm heartbroken in short. Unajua it's because I'm a man, I have energy, naweza control my emotions. I'm heartbroken right now. Unaniget? Hata sioni urembo sahi because I'm heartbroken manze. I can't see anything right now. You understand? Yeah.
Nimekubali
No, no, no. Don't make any step. Please don't make any step because no, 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 no.
Nimekubali makosa yangu.
Hakuna cha makosa. Unaniget? Wewe umefanya chenye umefanya, umenidisappoint, umeni heartbreak, just stay with that. Stay with your ex.
Bro, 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 fanya hivi.
Sasa for once tu. For once. Mama come to for once.
Fanya hivi. Wacha hebu wacha nimuongeleshe tafadhali. Wacha tu nimuongeleshe tafadhali. You know amekasirika. Wewe mwenyewe unajua umemkasirisha, si ni kweli? Tafadhali, give me time I talk to him, then tuone vile itakuwa, si ndio?
Sawa.
Bro, tafadhali fanya hivi.
Na come tu sahi mazejo.
Ah, no, no, bro.
Fanya hivi, na come tu sahi, sawa? Endelea na hiyo stuff ya.
Bro, tafadhali najua umekasirika na maybe una kazi zingine za kufanya, lakini fanya hivi.
Man,
Why can't you give me some time? We talk mamake hapa hapa today today. Mamake we can even, for me I'll even pay her nini Uber and everything, afike hapa haraka haraka tuongee. Bro, tafadhali.
wacha nipumzikie ile side ingine cause man I can't sit table moja na this lady mazejo.
Haya basi relax. Okay, relax basi nimeongelesha please.
I can't.
Wa, sawa bro. Wacha niangalie vile itakuwa. I never thought it would be this tough. But anyways, let me try my level best kupigia mamake simu kwa ndio mama Corazon namba yake. Tuone vile itakuwa. Bye bye. Till next time.